Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yes, bana, tuko Safe House, naweza nikasema ni nyumba ambayo ina usalama na amani kabisa yani.
Nyumba salama.
Maajabu ya hapa nadhani unaweza ukajionea tu tangu ambapo tumefika, ingia toka zimekuwa ni nyingi sana. Tuko na founder mwenyewe ambaye ni Mbaba VC na tutapiga naye story nyingi sana.
Wagwan.
Kwa nini leo na kwa nini tumefika hapa na tumeona nyomi la watu wengi wamekuja kushow support kubwa sana. Inakuwaje bro?
Eh bwana, fresh kabisa na ninashukuru na nyewe mmetokea aisee.
Kwema?
Kwema, fresh kabisa.
Mtu anaweza kana anajiuliza Mbaba Safe House, Mbaba Q, Mbaba Q imekuwaje mpaka sasa hivi pia umeendelea kufanya kitu kama hiki?
Yeah. Okay, in short ni idea ya muda mrefu. Unajua katika kila kitu ambacho nakifanya huwa kuna dreams ambazo nazi accomplish. Mimi ni kati ya watu ambao tokea mdogo nilikuwa naamini kwamba entertainment na sehemu za starehe ni sehemu ambayo inanifaa sana, unajua eh? Kwa hiyo nikawa na wish kwamba maybe one day nitakuja nifanye kitu kikubwa kuhusiana na mambo ya migahawa, clubs ama vitu vya vyakula, lakini pia kitu kingine mimi ni mpishi mzuri. Kwa hiyo nikaamini kwamba pamoja na mimi ni mtangazaji, nahitaji kuonyesha pia na kitu kingine cha kufanya ambacho inawezekana watu wengine wakawa na faidi kupitia mimi. Kwa hiyo mimi kupitia Mbaba Q, kupitia Mbaba nikabuni Mbaba Q. Kwa hiyo Mbaba Q ni kitu ambacho kinakuja mwezi huu huu, mwezi wa 10 ambao tuta introduce na itaambatana na Safe House. Safe House ni sehemu ambayo tunataka tuweze kutengeneza connection za watu. Unajua da, ukiangalia sehemu nyingi za starehe unakuta mziki ni mkubwa, inapigwa sound la hatari. Kwa hiyo unajikuta mule mnakutana ni ku party tu na kula bata peke yake. Kwa hiyo watu mnakuwa mtengenezi connection. Kwa hiyo Safe House sisi tumekuja na theme kwamba eat safe, drink safe. Ukiwepo hapa utakuwa uko salama, utatengeneza connection yako ya maana kwa sababu sound yetu ni chini, watu tunatengeneza stories, tunatengeneza connection. Kwa hiyo that is the whole idea. Ndio maana nashukuru Mungu sasa hivi sijafungua rasmi leo kwa sababu ya birthday yangu, nikaamua tu kuwaita washikaji zangu wa karibu na washikaji wengine ambao wamependa kuja. Kwa wamekuja hapa, tunachill nao pamoja na waonyesha the idea, kwa sababu hii eneo lipo ni eneo moja lakini lina theme tano tofauti. Yaani kwamba eneo hili lina theme tofauti, eneo hili theme tofauti. Kwa hiyo ni eneo ambalo litavutia kwa watu ambao wanapenda starehe, wanapenda kuchill kwa mziki taratibu. Kwa hiyo tunaamini wataenjoy sana.
Okay, utofauti wa Mbaba Q na Safe House uko wapi hapo?
Okay. Safe House yenyewe nimeweka kwenye upande wa kuchill na kupiga stories na kunywa vinywaji. Ila Mbaba Q ni upande wa jiko. Yaani Mbaba Q ipo chini ya Safe House. Safe House ndio eneo kuu, alafu jikoni ndio kuna Mbaba Q. Kwa ndo hivyo.
Okay.
Yeah.
Umesema wewe mwenyewe unaweza kupika, uko vizuri sana. Ina maana kwenye Mbaba Q tunaweza ukaja hapo unamkuta baba mwenyewe ndo kasimamia jikoni.
Yeah, of course tunaanza rasmi weekends, nitawaambia nitakuwa Jumamosi na Jumapili nitakuwepo. Mimi mwenyewe nitakuwa chef na mashefu wenzangu ambao wapo chini ya Mbaba Q. Kwa kuna vitu vikubwa, kuna launching itakuja, lakini kuna ideas na matua kibao kupitia Mbaba Q. Kwa watu wajiandae tu kujiandaa kuja kula vizuri na kuenjoy bata fulani la Kinyamwezi kupitia Safe House.
Sawa, leo ni birthday yako Mbaba, umetimiza miaka mingapi?
Eh bwana, mimi sidanganye, 35 mshikaji wangu.
35.
35.
Umekula chumvi nyingi.
Hatari, nimepambana mishale mingi. Yeah.
Ukiona nyani mzee unasema ameruka mishale mingi sana.
Yeah, kweli kweli kweli, na yote imenifundisha maisha.
Sawa, kwenye miaka yako hiyo 35 ni kitu gani hasa ambacho wewe unakikumbuka mpaka siku ya leo umeweza kualika marafiki zako na vitu kama hivi?
Eh bwana, mimi ninachokikumbuka ni upendo kutoka kwa washikaji zangu. Yaani ni kitu ambacho always huwa nakikumbuka. Utajiri ni watu, utajiri ni connection. Kwa mimi kitu ambacho cha kwanza siku zote, I make connections na ninamheshimu mtu yoyote, hata awe nani, mimi nitamheshimu.
Kuna wale ambao labda washikaji tu kitu kidogo unakuta wanagombana. Wewe ushawahi kugombana na mshikaji wako wa karibu sana ambaye leo ulitamani awepo lakini imeshindikana?
Amekugombana na mpaka uje ugombane na mimi ndugu yangu. Ni ngumu sana. Yaani katika historia yangu mimi pamoja na bodi yangu hata unaona mkubwa, lakini mimi sio mtata kabisa. Kwa hiyo sikumbuki hata lini nilishazinguana na mtu.
Tutegemee nani mwingine atakuwepo hapa leo kwenye birthday yako? Maana nimeanza kuona, nimemwona kama Lukamba alikuwepo hapa, walikuwepo na nani Calypso.
Yeah. Yeah, wapo wengi, kuna artist wengine wapo sehemu hapa hapa wapo, lakini huwezi kuwaona kwa sababu kuna areas na yenyewe, kwa sababu ni safe house tunawaweka. Mtu akisema anataka privacy kwa wana chill, wana privacy yao, kwa hamna mtu ambaye anawacheki.
Kuna huduma za ki-VIP hapa pia zinapatikana.
Zipo nyingi yani, na hapa ni kwa sababu ya birthday yangu.
Ila tunakuja ku launch la rasmi kabisa. Launching inakuja rasmi na watu watajua.
Unajua umewafanya watu wawe excited sasa kufika Safe House. Ni lini tunazindua rasmi Mbaba?
Yeah. E bwana, baada ya wiki 2 mzigo unakuwa uko hewani. Baada ya wiki 2 tunafanya mabalaa. Yeah.
Salamu kwa mama.
E bwana, I love you so much my mama and yo, safari naiona. Yeah, so we're heading to the top.
Malengo yako baada ya miaka miwili mitatu, ukiachilia mbali Safe House, umesema una vitu vingi ambavyo unatamani kuvifanya. Ni kitu gani kingine ambacho labda watu watarajie kutoka kwa Mbaba ukiachilia mbali sehemu kama hizi za starehe na vitu kama hivi?
Moja ya dream yangu nyingine ni ku own timu ya basketball. Yaani na timu yangu ya basket ambayo
Bongo bongo imekuwa changamoto kidogo.
yani mimi naamini sisi ndio tutapindua matokeo. Naamini hivyo, sisi ndio tutapindua matokeo na kila kitu kitaenda fresh. Yeah.
Umeshaanza mchakato wowote labda?
Sasa hivi ninachofanya mimi nakuwa natembelea sana maeneo, natembea sana maeneo, naona talent mpya, kila kitu kwa najua okay, nikitaka wachezaji wa AG Fund niondoke nao au nachimba nao. Hivyo. Yeah.
Sawa. Basi mimi nadhani tukushukuru sana kwa time yako na tumeenjoy kufika hapa.
Au sio?
Tukushukuru sana.
Welcome to Safe House, guys. Pow.
Bwana, imeiva. Ilikuwa ni jambo la msingi kututhibitishia kama imeiva. Asante sana shemeji. Na naona baadhi ya wanangu wamenitolea macho kama mwalimu wa shule ya msingi kadondosha mshahara. Bwana tajiri huko. Nakubali mdogo wangu. Msijali jamani. Itakatwa katwa na ninyi mtapata. Sio na wasiwasi. Na ninyi mtapata. Moja kati ya kitu ambacho nimefurahia katika eneo hili, nimezoea wanywaji wengi sio wastaarabu. Sasa sijui mmeambiana kwa sababu nipo. Yaani mnagonga vyombo alafu mna enjoy. Self house. Na mimi binafsi yangu kama mtakuwa, yani wanywaji wangekuwa hivi ningekuwa nahudhuria baa zote. Lakini mmenivutia, wengi ni wadogo zangu. Mama usinirekodi, nalipwa mimi. Brother, acha. Wengi ni wadogo zangu, umri mimi umesonga, lishe tu duni. Kwa sababu Giggs mdogo wangu, sasa piga hesabu. Giggs yule alikuwa Manchester mdogo wangu. Rooney nimemzidi miaka 12. Piga hisabati, lishe duni tu, nimeshindia sana ugali wa muhogo na vitu vingine vigumu vigumu. Kwa hiyo protini ni chache, wanga mwingi. Hilo ndio lililonifikisha hapa. Mimi niko pamoja na nyinyi kama uji na mgonjwa, jina la fizi chupi, nataka tutaendelea kuwa hivi pamoja. Na nimepewa nafasi na mdogo wangu Mbaba. Ni ngumu sana kupatikana usiku, niwaambie tu nimetoka shooting moja kwa moja. Ili vazi nimekopa, nimenyuka nilipotoka na mimi nimekuja hapa hapa. Taarifa ambazo ninazo ni kwamba hapa bado hakujafunguliwa rasmi. Ila leo kwa sababu ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa ndugu zangu wawili, tumekuja kama kupapasha moto ili eneo. Nimeambiwa kutakuwa na namna mbalimbali hapa. Mbaba alikuwa ananieleza sana. Lakini niwaambie ndugu zangu, wema ni akiba. Na siku zote ukitenda wema huwa unalipa. Mbaba ni mmoja kati ya wadogo zangu wanaoniheshimu sana. Namna ambavyo amekuwa akikundana na changamoto kadhaa huwa ananifuata na kuniambia brother, kuna 1 2 3 4 5. Nami na namna ambazo huwa namuelekeza na ni msikivu. Sasa ananikumbusha kwamba kuna tofauti ya circumcision na tohara. Circumcision unajua inafanyika hospitali, unachomwa ganzi, alafu unakuwa unaangaliwa na kina mama. Lakini sisi tuliotahiriwa tunatahiriwa porini, alafu kuna mafunzo. Kwa hiyo ukija huku unajua huyu mkubwa, huyu mdogo, na wote wanahitaji heshima. Na ukiweza kuheshimu basi na wao watakuheshimu. Lakini usipowaheshimu na wao hawatakuheshimu, alafu utaanza kununa mbona siheshimiki. Umetengeneza mazingira mwenyewe ya kutokuheshimika. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Toka nimefika hapa naona wote mnaheshimiana, mnakunywa, mnaenjoy, mnaonyesha tofauti ya walevi na wanywaji. Hongereni sana katika hilo. Tuendelee kumsupport Mbaba, ni jitihada ya mdogo wetu kwa hili ambalo amelifanya, na niwapeni siri ya Wahindi. Wenzetu wanafanikiwa kwa sababu hela yao wanaizungusha wenyewe. Yaani mtu anatoka hapa mpaka Kariakoo kwenda kunywa baa ya muhindi mwenzie tu. Kwa hiyo baa zitakuwepo ziko nyingi na vinywaji ni vile vile, kuyumba ni kule kule, lakini tuje kwa Mbaba kumsupport mdogo wetu, akiinuka tutamkopa. Asanteni.
Bwana pia shout out to my brother Lil Ommy. Lil Ommy, dakika moja tu. Lil Ommy the MVP. Bwana B9 mpe keki au sio? The MVP, my nigga, thanks for the support. 1 minute for you.
Yeah. Bana, keki tamu sana hii. Ya kizazi sana, au sio? Mimi nimefurahi kuwepo hapa kukutana na watu, but kikubwa zaidi bana, keki ya kizazi. Kikubwa zaidi naomba nikupongeze sana Mbaba, Safe House, the place to be, sehemu nzuri. Toka nimefika hapa nimeona watu wana enjoy mziki mzuri, chakula, vinywaji, kila kitu, hakuna vurugu, mazingira mazuri, kila kitu. Hongera sana. This is the place to be. And honestly speaking, leo hii ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa. Siku zote nimekuwa nikisikia Safe House, lakini leo ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa na nitakuwa nakuja sana hapa. Yaani hapa ndio itakuwa sehemu yangu ya kuja kujiacha, au sio? Happy birthday to you brother, wish you all the best. Guys, let's have a good time, let's enjoy, au sio? Ushindi ni mwingi kizazi sana. The place to be, Safe House.
Umeona? Ila fresh sasa hivi tunakula bata, si ndio? Mashavu sana kwa anko wangu wa damu kabisa, Uncle Ben. Mashavu sana kwa watu wote ambao wamefika hapa. My brother Jerry, Jerry Sita huyu baadaye atakuja kuweka naye kikao. Umeona? DJ Shidi, let's enjoy.